Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
TAKUKURU mkoa wa Tabora imefanya na kukamilisha uchunguzi dhidi ya watumishi walioomba na kupokea rushwa toka kwa mzee wa miaka 95. Uchunguzi huu ulifanyika baada ya wananchi wa kijiji cha Isakamaliwa wilaya ya Igunga mkoani Tabora kuchoshwa na vitendo wanavyojihusisha navyo watumishi wa umma na kuamua kutoa taarifa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Baada ya mzee Ngaka Mataluma Fale kuomba hongo ya shilingi milioni 8. Watuhumiwa watafikishwa mahakamani wakati wowote mara taratibu za kisheria zitakapokamilika. Hatua ya kuwachunguza watuhumiwa imechukuliwa na TAKUKURU ikiwa ni katika kutekeleza majukumu yake kama ilivyotamkwa katika kifungu cha 7 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Katika uchunguzi tuliofanya tulibaini kuwa baadhi ya viongozi wa ngazi ya vijiji na vitongoji wakishirikiana na baadhi ya watumishi wasio waadilifu wa vyombo vya dola huwababikia makosa wananchi ili kuwataka kutoa hongo na wasifikishwe katika vyombo vya sheria. Uchunguzi wetu umethibitisha kwamba mzee Ngaka Mataluma Fale mwenye umri wa miaka 95 alikamatwa kwa madai kwamba anajihusisha na tiba asilia bila kibali, kukutwa na mifupa unaodaiwa kuwa ni ya binadamu, kumiliki silaha ya moto, kukutwa na mafuta ya simba, ngozi ya kenge na kukamatwa na bangi kinyume na sheria na kutakiwa kutoa kiasi cha shilingi milioni 8 ili aachiwe huru. Kutokana na kuwa mzee huyo hakuwa na fedha, alitakiwa auze ng'ombe ili apate fedha ya kuwahonga waliomkamata. Aidha, TAKUKURU ilifanikiwa kuwakamata ng'ombe 11 wa mzee Ngaka Mataluma Fale katika mnada wa Igunga, wanunuzi wakijiandaa kuwasafirisha ng'ombe hao kwenda Arusha. Tayari ng'ombe hao wamerudishwa kwa mzee Ngaka Mataluma Fale. Pia katika robo ya Aprili hadi Juni 2019, TAKUKURU mkoa wa Tabora imefanya na kukamilisha uchunguzi dhidi ya watumishi wa TARURA waliojihusisha na vitendo vya rushwa kinyume na sheria namba 11 ya mwaka 2007. Uchunguzi dhidi ya watumishi hao umekamilika na watafikishwa mahakamani wakati wowote. Ndugu waandishi wa habari, TAKUKURU mkoa wa Tabora iliendelea na majukumu yake ya kuelimisha umma, lengo kuu ikiwa ni kuongeza uelewa na kuunganisha nguvu za jamii nzima katika mapambano dhidi ya rushwa.